Pastor Ng'ang'a, nikuite kwa majina yote,
Funga mdomo. Hey, na huyu ndio alikuwa anasema hii.
sijafika huko.
Wewe Munishi, utafute lika yako.
Mimi nilikuzaa kiroho, maana ulikuwa unapenda sana kusikiliza nyimbo zangu.
I don't apologize. Why? Nothing. Sijui kwa nini watu wanapenda kubembelezwa.
Unadai kwamba ni unabii wako ndio uliosababisha hawa watu warudi nyumbani. Hapo nakwambia si kweli,
Takupiga risasi mama yako atalia.
si kweli.
Wewe umeishi na gitaa ukiimba nyimbo zote miaka yote na una hata choo.
Wanacheka game ya Ng'ang'a na Munishi. Yaani Ng'ang'a kafanya fanya vya kufanya, Munishi kajaribu kuweka sawa. Ng'ang'a kaenda kumshtaki kamng'ang'ania. Anapush kupitia polisi. Anapush. Polisi wanampelekesha Munishi mpaka Munishi kasimama akasema, Ng'ang'a sikia. Situbu. Situbu.
Kwako Apostle Ng'ang'a, dokta, unajiita dokta, unajiita komanda. Nataka kukuambia hivi Apostle Ng'ang'a, acha kutumia DCI Ngong kuniharas, kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita tangu umepeleka kesi Ngong ya kwamba niliongea maneno kwenye Facebook yangu na hapa ndipo ninapoongelea, na tangu wakati huo imekuwa ni kila wakati naitwa CID, naenda na nikienda naambiwa Ng'ang'a analalamika na anataka sijui muongee na hauji. Sasa nikwambie hivi Apostle Ng'ang'a, yale niliongea publicly nikijibu video zako ambazo umeweka kwenye mitandao ya kijamii na umeweka hadharani. Kwa hiyo wewe Apostle Ng'ang'a uliongea kwenye mitandao ya kijamii hadharani, tena ukaongea kwenye televisheni yako Sasa TV hadharani, na mimi nikakukosoa hadharani kama Mkristo. Sasa imepita zaidi ya mwezi sasa, na kila wakati naitwa naambiwa Ng'ang'a amesema uitwe. Sasa sidhani kwamba wewe ndiye uliyewaajiri CID officers wa Ngong. Hapana, wale wameajiriwa na serikali. Sasa usiwatumie tafadhali kuniharas. Sasa kuhusu video ambazo niliongea kumuhusu Ng'ang'a, si apologize wala siombi msamaha. Ni haki yangu kukukosoa wewe Ng'ang'a kama mtumishi wa Mungu. Usitumie TV yako Sasa TV na mitandao ya kijamii kupotosha jamii na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo nikikukosoa kama Mkristo, unachotakiwa kufanya ni kurekebisha makosa.
Lakini hata wa polisi, yani unaona sasa amefika mahali anasema linalofuata na lifuate. Lakini ukiangalia baadhi ya matakataka ya Ng'ang'a,
We hata kwa gumi uniwezi. Hata gari una kama yangu. Ati spiritual father wangu wewe. Hata defu angalia zako vile umenyoa, ona kama mjinga.
kwa sababu yeye ni moja mhubiri, yeye anasema lolote, amwe kamanda. Sasa kamanda anatema lolote, mengine utafikiri sasa ni kunya. Sasa unaongea lolote kamanda, unanyang'anya sadaka, pesa za watu, unamwaga chini, yani anaongea lolote utafikiri sasa unaweza ukawa unaongelea huku, unaongelea huku, unanyea huku, unanyea na huku. Yani unaongea lolote, you are a commander. Hapana bwana. Huku ni kwa kuongelea, huku ni kwa kunyea. Lazima tukuweke vizuri. Ukinyea huku tutakwambia hapa hapana, unatunyalisia. Na tufanye tuone kinyaa. Yani ukinyea huku nako tukusifie, tukupige makofi. Ni kamanda huyo. Ukinyea huku tunakwambia huku ni kwa kulia, cha kwa kuingizia, kwa kutokea ni huku. Na huku naenda kutoa peke yako chooni. Utoi tu barabarani humu. Lolote lile, lolote, lolote, lolote. Mengine ukifanya mazuri tunakuelewa. Ukisoma mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, tunakuelewa. Kanisani wasije watu tafikiri ni baa, tunakuelewa, tutakupongeza. Lakini ukiongea jambo ambalo ni mavi, tutakwambia hayo ni mavi, asitoke mdomoni. Kwa sababu ya ule uhuru nakuta kwa kuwa wenyewe wanakuwa na nguvu kwamba ni lazima usifie kila takataka atakayofanya. Unatiwa kwenye mateso.